Bwana, niko na shabiki kindakindaki kweli kweli wa wekundu wa Msimbazi Simba, si mwingine bali ni Mnandi JR. Mnandi, mambo vipi?
Safi, habari yako?
Ese, safi sana, hongera kwanza.
Asante.
Naona mmekiwasha kweli kweli.
Tulichokipanda ndo tulichokivuna. Huwezi kupanda korosho afu ukavuna miwa. Tumepanda korosho, tumevuna korosho. Nilikwambia siku ile kwamba wakiingia kichwa kichwa wanakula goli 10, lakini mwisho wa picha wamekuja na game plan yao. Umeona, wamekuja na game plan yao ya mwamuzi ili kutengeneza mipango ili kuweza kufanikiwa. Wamefanikiwa. Walichokihitaji wamefanikiwa, lakini wameshindwa kufanikiwa kuondoka na ile walioitaka ngao. Ngao imekuja Msimbazi.
Bwana, mashabiki wengi wa Simba walikuwa na wasiwasi sana na golikipa Ally Salim. Kwa uwezo wake siku hii ya leo, vipi unamzungumzaje Ally Salim?
Mimi nadhani nilimzungumzia hata siku iliyopita kwamba wanachama na mashabiki wa Simba, Ally Salim hawakumwamini na bado hawamwamini, lakini nimesema ipo siku watamwamini kwamba ni golikipa bora, ndio atakuwa golikipa namba 1 baada ya Manula atakuja yeye. Nilizungumza toka siku ile, nadhani unakumbuka. Na leo watu wamewaaminisha kwamba amemuona amedaka mikwaju mitatu ya penalti.
Mikwaju mitatu.
Ya penalti. Kwenye penalti tano sio kitu rahisi kudaka mikwaju mitatu. Ni mchezaji ambaye kaonyesha kwamba umahiri wake kwamba mimi nimeshakuwa mkubwa, nimeshawiva. Yani ndio maana za mechi kwa siku ya leo.
Bwana, tutegemee Aishi Manula labda kupinduliwa pale na Ally Salim.
Swala la kupindulia hapana, kwa sababu Manula atabaki kuwa Manula na Ally Salim atabaki kuwa Ally Salim, kwa sababu ile ni kaka yake na alimuelekeza hata kwenye ile dabi. Alimwambia usiwe na uoga, fanya kazi, pambana. Hiyo ni mechi kama mechi nyingine ya kawaida. Umeona bwana? Na ndio maana Manula alivyomwaminisha, ndio maana Ally Salim mpaka leo amefuata nyayo za kaka yake. Kwa hiyo hataweza kufeli, atapambana na kila kitu kitakuwa sawa. Naamini hilo.
Bwana, watu wengi sana pia walikuwa na wasiwasi na John Raphael Bocco mara tu baada ya orodha ya wachezaji kuingia pale kuoneshwa. Watu wengi sana wanasema kwa why John Raphael Bocco ameingia? Ni kama mmemkatia tamaa vile.
Sio tumemkatia tamaa. Sisi timu sasa hivi sio ya maveterani. Hii timu ya vijana, na ndio maana tumesajili vijana, tujasajili maveterani. Kwa hiyo shida kubwa iliyokuwepo ni maveterani wengi. Bocco hastahili kucheza wakati timu inahitaji matokeo. Bocco atakuwa aingie wakati timu imepata matokeo. Ila kocha ataka kushindwa sasa kupanga kikosi kwa sababu ana uwanda mpana, ana watu, una watu watano nje. Unamng'ang'ania Bocco anacheza mpaka dakika 67. Ili iweje? Angemuingiza mtu mapema wa kazi. Wale walikuwa wanafukufa mapema, lakini leo wameonekana wanacheza cheza mpira pale uwanjani kama vyura kwa sababu sisi wenyewe ndio tumewapa mwanya, lakini hawakuwa bora. Lakini leo wameonekana kuwa bora, wamechezea sana mpira kwa sababu sisi tumewapa mwanya kuchezea mpira.
Bwana, kipindi cha kwanza uliona, lakini ni kama mlizidiwa fulani.
Sio kipindi cha kwanza, vipindi vyote wastani mpira umeuchezea wao. Kisha kikubwa wao nimekwambia wamebaki na visu na magobole, hawana shoti gani. Wangekuwa na shoti gani wangetufunga. Hasa kisu na gobole kuna nini? Gobole ukitaka kuinda lazima upande juu ya mti. Ndio kilichotokea leo.
Ni kama Mayele wana misi.
Wanamisi sasa Mayele wao ngushi na leo kuwepo kabisa hata kwenye sabu. Hasa eti mchezaji unamtegemea Mzinze. Mzinze nimekwambia ubobo wa shingo hujamtoka, hawezi kuifunga Simba. Huyo Mayele kwa kuifunga Simba kwenye ligi kuu. Atufunge Mzinze. Sasa leo kafunga. Mwisho wa siku anatoka wanaingiza vile vizee vya miaka 100. Mwisho wa siku Ally Salim anaficha penalti zao. Ndio kilichotokea.
Niseme miaka 100 wakina nani hao?
Sasa kimeingia kile kizee kile si kinaitwa nani? Nataka jina sikijui kile. Si Kakoma, si Kakoma, au hujakiona kile. Sasa mtu anaitwa Kakoma, mchezaji anaitwa Kakoma. Na kile kingine nakwambia kile koni zile lamba lamba zile.
Hafiz Konkoni.
Wanatuingizia vizee vile. Sasa vizee kuna nini mle? Fuadi Mzinze tu wa timu ile. Sasa Mzinze anaweza kumsumbua nani? Wale mwaka watapigwa wale mpaka watasikia roho ngumu. Sababu mechi ya leo wamewafunga kamba wachezaji miguu yetu. Hawakucheza mpira ujue leo Simba. Kamati zimefanya kazi. Vile vibuyu. Yaani waliwini kwenye game plan ya mwamuzi na vibuyu. Lakini hivyo vitu wasingewini, maana leo wangekula 10 kama kawaida. Bila ubishi.
Bwana, pia tuzungumzie Luis Jose Miquissone. Hajafanikiwa kumaliza dakika 90. Kwa upande wako ni kama kiwango kimeshuka au vipi?
Luis Miquissone hajashuka kiwango. Shida kubwa leo Simba haikuwepo mchezoni, kifupi yani. Timu nzima haikuwepo mchezoni. Na maana wao walijitahidi kuwafunga miguu wachezaji wetu wasionekane. Ila nikwambie kitu kimoja, msimu ndio unaanza. Na ngao nimekwambia tutachukua na tumechukua. Tunakoelekea kuna mtu atakimbia mapema. Kwa kikosi kile kuna mtu mapema anakimbia.
Kwa mchezo ambao umeonyesha leo kuna watu atakimbia kweli?
Yani mchezo yani sio leo tu, hata kiwango cha nusu finali ndio kiwango kile kile, lakini ngao ile pale tushaichukua, kesho inakuwa mewe tena tunaibeba kwenye chopa ile.
Kiwango mlichoonyesha siku leo.
Haiwezi kupanda basi ile. Chopa dakika 15 iko Dar es Salaam. Ishafika. Sasa tunalemba nini?
Tutegemee kukuona airport.
Mtegemee kuniona airport kwenye mapokezi. Sana.
Bwana, tuzungumzie pia zile goli mbili zile ambazo mmefungwa lakini zimekataliwa, zimeonekana kama ni offside. Je, ilikuwa ni halali offside?
Mimi nataka kesho sasa wakae sasa huko wanakokaaga huko, si vyooni si wapi kwenye mabwawa, wakaseme sasa Simba amebebwa. Maana walikuwa wanatangaza Singida tumemuonea kwamba wao wamefunga goli halali na wao leo magoli mawili wamefungwa. Kesho watangaze kwamba Simba kabebwa. Mimi nataka kesho watangaze Simba kabebwa. Kwa sababu wao magoli yao ndo kama yale ya mchongo. Watu wamezidi watakawaite kati. Sisi refari leo katung'ata, penalti mbili katunyima. Za wazi kabisa. Na yuko pale pale na katung'ata. Lengo kwamba ile timu ivuke, lakini mwisho wa siku kafeli. Yaani mbebe mtu ambaye mwenye uwezo wa kubebeka, yule abebeki. Wewe unaweza kubeba mzigo wa misumari?
Wakaweka kichwani. Ule mzigo wa misumari, ule mwaka huu atapata nao shida sana ule. Kila mmoja ataubwaga ule. Mama Samia kaubeba, umemshinda kaubwaga. Na huyu Lucy Mki akaubeba kaubwaga. Sasa nani atauweza ule? Ule mzigo atauweza nani ule? Hamna kitu mule, nimekwambia mwaka huu. Yaani kile kitimu cha mchongo, mbona mapema mapema ligi haijaanza, kihamisheni. Sasa wanataka kupata aibu, watapata aibu. Nakwambia watapata aibu msimu huu. Ngoja ligi ianze. Ngoja ligi ianze watapata aibu. Huo uhakika. Ligi ikianza watapata aibu. Wanaruhusiwa kukaa huko. Watapata aibu. Ligi ikianza watapata aibu.
Bwana, vipi lakini kiwango cha wapinzani wenu siku ya leo? Unakiri kwamba kama mashabiki wa Simba waliwazidi 100%?
Lakini mwamuzi ndio hakutaka sisi tupate matokeo. Lakini leo tulistahili sisi kupata matokeo kwa 100%. Leo tulistahili kupata matokeo kwa 100%. Pamoja wao wamecheza cheza mpira kwa sababu kuna kucheza mpira afu kuna kufunga. Wao kwa wamecheza mpira ndio ile chenga tawala. Wao chenga tawala, sisi tunapata matokeo. Ndio kilichotokea. Hicho ndio kilichotokea kwa siku ya leo. Kwamba wao wamechezea mpira, sisi tunaenda kupata matokeo. Ndio maana kucheza na timu kubwa. Wao timu kongwe afu sisi timu kubwa. Wao wamechezea mpira, sisi tunaenda kupata matokeo.
Kwa kiwango hiki cha leo tunawategemea kuona Super League mwezi wa 10. Unadhani wekundu wa Msimbazi Simba mtatoboa kweli?
Wekundu wa Msimbazi Simba kwenye Super League sio kutoboa, tunataka kulibeba lile kombe, maana kutoboa umekuwa mtumbwi ule. Sasa tunataka kubeba kombe la Super League kwa sababu lina hela nyingi kuliko Champions League. Tunaliachaje sasa? Tunamwachia nani? Kwa mfano, lile tumesajili kwa ajili ya kuchukua lile kombe. Tanzania tujai kusajili Mwarabu, lakini kwa mara ya kwanza Simba amesajili Mwarabu. Nadhani unatambua hilo. Sisi tunasajili wazungu lakini Mwarabu hatujai kusajili. Lakini mwaka Simba amesajili Mwarabu. Maana tunamaanisha kwamba tunalihitaji lile kombe.
Unadhani ni wakati sahihi wa wekundu wa Msimbazi Simba kusajili golikipa mpya? Uwezo alioonyesha Ally Salim, kuna haja ya kuongeza huyo golikipa ambaye ameongeza kwa sasa?
Yeah, sababu Simba tuna mashindano mengi. Na ndio maana tumeambiwa mwezi wa 10 tusicheze ligi. Sawa? Hao wenye mpira wao huko CAF wamesema kabisa hao watu muwaache wasicheze ligi kwa sababu tuna mashindano makubwa. Kwa hiyo watu waache tufanye kazi ya Kiafrika. Tufanye kazi ya bara letu la Afrika. Na huku tulikuwa tunaibeba nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo lazima tufanye kazi hivyo kiubora zaidi. Ehe.
Bwana, zungumza na kocha wa Simba. Inaonekana kama anapata wasiwasi katika upangaji wa kikosi kama ulivyozungumza kuhusu John Raphael Bocco, lakini pia Moses Phiri yuko pale haonekani.
Yaani nikwambie kitu kimoja. Unajua makocha wengi wanaotoka Brazil huwa wana wachezaji wao ambao wanawapenda. Na yeye anadhihirisha kwamba bado ana wachezaji wake wanawapenda kwa sababu yeye katoa ripoti, kaja msimu ulioisha kaikuta timu lakini bado katoa mapendekezo na hitaji wachezaji na kaletewa. Leo wale wachezaji anawaweka benchi. Sasa mechi kama hii anatuonyesha kwamba hawa watu wanaonekana wanajua kucheza mpira, kumbe kwa sababu watu muhimu kaweka benchi. Lakini angewapanga wale watu muhimu tungepata matokeo. Ndio maana tumewatoa kina Nyoni, ni maveterani. Sawa? Wale ni nani? Ni maveterani, lazima waondoke. Leo sasa tunatenda kupanga veterani ili akatupe matokeo. Hajapiga hata shuti moja mpaka mechi inaisha. Kwa hiyo huoni kwamba ameenda kutucheleweshea kupata matokeo, lakini wale watu muhimu wangetuingizia mapema, wale wangekula goli 6 leo.
Unadhani nani angeanza badala ya John Raphael Bocco?
Mchezaji wa kwanza alikuwa Jimmy Baleke. Sawa, angetoka Baleke angeingia Moses Phiri. Watu wapo. Sawa. Watu wapo, lakini mwisho wa picha yeye anaenda kumng'ang'ania John Bocco. John Bocco wakati atakuwa aingie wakati tushapata matokeo. Sio kwamba mchezaji mbaya, kashaisaidia Simba ndani ya misimu hii 6 yote. Lakini Bocco atakuwa aingie wakati tushapata matokeo. Sio timu inataka matokeo ndo kaanze Bocco. Hatuwezi kufanikiwa. Hatuwezi kufanikiwa.
Katika ile first 11 ya Simba, unadhani kuna mchezaji gani ambaye mwingine hakustahili kuanza
Mchezaji gani mwingine astahili kwanza? Mchezaji ambaye kwa leo hakustahili kwanza ni Sadio Kanouté. Sadio Kanouté leo atakuwa atokee sawa ya kutosha. Sio Simba kupata matokeo ya kuungaunga hii. Hii Simba mwaka huu sio matokeo ya kuungaunga. Yeye ndo atataka kuisababisha timu iwe matokeo ya kuungaunga. Lakini kama atatulia kupanga kikosi vizuri, Simba kila mtu akiingia goli 6, goli 7 kawaida. Na kuna mtu siku atapigwa mpaka goli 20 kwa kikosi kile.
kwa kikosi hiki na kwa timu hii ya leo?
Kwa timu hii, kwa leo utaiona kama Simba kucheza mpira. Sawa? Kwa leo utaiona kama Simba kucheza mpira kwa sababu mpira wa dabi siku zote unachezwa nje ya uwanja. Ndani pale ni kwenda kupata matokeo tu. Hata wao wenyewe walikuwa wanajua kwamba mechi hii washakufa. Ile pale walikuwa wanajifariji tu. Lakini walijua mapema kama washakufa.
Nani kakufurahisha siku ya leo katika mchezo wa leo?
Mchezo wa leo mimi kifupi kanifurahisha kwanza Ally Salim. Kanifurahisha sana. Wa pili yule beki Chemalon, lile bonge la beki. Walistahili viongozi kwenda kuvunja benki. Yule mchezaji mtu na nusu. Yaani yule hata kama inawezekana wale mabeki wengine watatu wasiwepo wacheze peke yake kule nyuma. Na bado mtu apiti. Acheze peke yake kule nyuma. Yule mtu. Sawa? Yule mtu. Kwa hiyo
Ni kama mashabiki wa Simba mwanzoni mlikuwa na wasiwasi sana na Ally Salim. Vipi kwa sasa?
mashabiki wengi wa Simba walikuwa na wasiwasi kwa sababu Ally Salim ni mdogo. Kwa hiyo kushindwa kumwamini kutokana na umri wake. Lakini mimi baada ya kumuona zile mechi za msimu uliopita kwenye dabi, kwenye mechi ya kimataifa zile mbili, nikasema huyu golikipa anatufaa. Anastahili kupewa nafasi na kweli anaendelea kuaminiwa. Siku hadi siku anaonesha uzoefu wake, maana yake ataendelea na kuendelea. Sasa mchezaji anadaka penalti tatu. Tena kwenye dabi penalti tatu. Maana yake mchezaji anamaanisha kwamba tayari ameshakuiva. Anasubiri tu Pilau lije na biliani, tuendelee kula nyama zetu.
Vipi Onana, umemuona pale? Naona naye ameingia kipindi cha mwisho.
Onana yule fundi. Sisi hatujasajili makoti. Sawa?
Alistahili kuanza first 11.
Alistahili kwanza. Sasa tukusajili makoti, tumesajili wachezaji msimu huu. Toa chuma, weka chuma. Wao wanatoa kisiki, wanaingiza koti. Kuna nini? Sasa kina Konikoni si mikoti tu ile. Hakuna mtu mule. Yaani unamtoa Mzinze unatia Konikoni. Sawa? Unamtoa huyu nani huyu? Huyu Ligobole, Musonda, sawa? Unaingiza kile sijui unamuita nani sijui. Simjui yule mwenye blishi kama babu yangu yule. Si unampata eh? Yule ana miaka 100 yule.
Miaka mingapi?
Miaka 100 yule. Yule miaka 100. Sasa kuna nini mule? Shughuli imeisha hawa. Yaani vikombe vyetu vote watatuambia walivificha wapi. Tushaanza na hichi na tutachukua na vinavyofuata vote. Hatuwaachie hata hiki. Tuone mwakani wataenda kwa mama gani, kwa sababu mama kashawabwaga tayari, mbeleko ishakuwa kubwa umechana. Sasa atawabeba mama gani? Mama anaontegemea tayari kashawabwaga. Mama gani atawabeba? Shughuli yao imeisha. Wajipange msimu huo unaokuja kama watasajili, lakini wakibaki hivi hivi watatubaki kutuona sisi tu tunaondoka mbele ya safari.
Bwana, nikushukuru sana. Zungumza pia na mashabiki wa Simba.
Mashabiki wa Simba.